Taasisi ya Amani Tanzania imewataka viongozi wa dini, wazazi na walezi pamoja na jamii yote kuhakikisha wanalivalia njuga na kupiga vita suala la ukatili wa kijinsia, vikiwemo vitendo viovu vya ubakaji na ulawiti kwa watoto, kwa kuwa vinarudisha nyuma jitihada za serikali katika suala zima la ustawi wa maendeleo ya jamii. Khamis Suleiman ana undani wa taarifa hii.
Makosa ya watoto, amebakwa, amelawitiwa, yanaenda kugunduliwa shuleni. Shuleni mwalimu ndo anamgundua mtoto huyu, mbona anatembea kama batabata? Mzazi hana nafasi.
Wito huo umetolewa na viongozi wa Taasisi ya Amani Tanzania, Tanzania Peace Foundation jijini Dar es Salaam katika mkutano wa pamoja uliojumuisha taasisi za kidini na kijamii kutokana na kuongezeka kwa kasi vitendo hivyo vya ukatili.
Kumekuwa na vitendo ambavyo kwa kweli hatuwezi kuvivumilia kwa kukaa kimya. Kama viongozi tunatakiwa tuseme, tuelimishe, tufundishe, lakini pia jamii hii ichukue wajibu wake, yani familia hizi, kaya mbalimbali zichukue wajibu wa kwenda kukemea mambo haya.
Sasa hivi kuna wimbi kubwa la ulawiti, mambo ya ubakaji nyumbani, mashuleni. Kwa tunatoa elimu hii leo kwa viongozi wetu wa Tanzania Peace Foundation kuanzia ngazi ya mtaa, kata, wilaya hadi mkoa, kwa hayo mafunzo ili kuweza kung'amua mambo ya ukatili wa kijinsia kwenye jamii zetu.
Mkuu wa dawati la jinsia na watoto kanda maalum, mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi Lea Mbunda amesema kumekuwepo na ongezeko kubwa la vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, huku akibainisha kuwa vitendo hivyo vinachochewa na wazazi na walezi kutokuwa karibu na watoto, kuvurugika kwa ndoa, imani potofu pamoja na vitendo vya ushirikina.
Watoto wamekuwa wanawindwa. Hakuna sehemu salama sasa hivi kwa mtoto. Hakuna. Tulikuwa tunategemea nyumbani ni sehemu salama ya mtoto tangu anazaliwa mpaka makuzi yake, lakini leo majumbani kumekuwa jehanamu kwa watoto. Nyinyi wenyewe mashahidi.
Uvumilivu huzaa vitu vingi sana, kwa sababu mdomo hutenda. Ndio maana matokeo yake watu wanavumilia, mwisho wa siku yanafanyika matendo ya kikatili. Sasa ili tuepukane na haya matendo ya kikatili ni kuacha kuishi kwa kuvumiliana, tuishi kwa upendo. Tukiishi kwa upendo, mengi mabaya hayatoweza kutokea.
Khamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.